Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah, alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, amma ba'd. Ndugu zangu, nawakumbusha tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1448. Huu mwaka una matukio mengi sana. Ukiuangalia mwaka wenyewe umefunguka kwa kupitia hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina. Kuna mambo 10 ambayo yanaweza kufanyiwa kazi katika mwezi kama huu. Baadhi ya wanachuoni wa tarikhi wa historia wanasema kuna manabii 10 walikutana na mambo 10 ndani ya siku 10 ya mwezi wa Muharram, yani siku ya 10 ya mwezi wa Muharram. Mfano tukio la Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa kitendo cha kupiga bahari kaganda na akapita, kile kitendo kilifanyika mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, ambapo Musa aliokolewa na Firauni alizama. Na sisi tunatakiwa tuitumie siku ile ile ya mwezi 10 kujiokoa na mali zetu na maisha yetu, lakini kuwazamisha maadui zetu na wanafiki wetu. Lakini mwezi 10 hiyo ndio siku ambayo Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalam tarehe 10 ya mwezi wa Muharram alinusuriwa kuunguzwa na moto, wakati ndugu zake na jamaa zake waliwasha moto ili wamuunguze Nabii Allah Ibrahim. Tukio la Nabii Ibrahim kunusurika na ule moto ilikuwa ni mwezi 10 katika siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Lakini Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, siku ambapo anatoka gerezani, wakati rais anasema Yusuf atolewe gerezani, ile siku ambayo Yusuf anatoka ilikuwa ni mwezi 10 katika mwezi wa Muharram. Kwa hivyo na wewe kama unataka utoke kwenye gereza la kutokufanikiwa, gereza la mitihani mbalimbali, gereza la kusingiziwa, gereza la kufanyiwa mambo maovu na wachawi, basi siku ya mwezi 10 tuitumie vizuri, tarehe 10 mwezi wa Muharram tuitumie vizuri ili tuweze kujiondoa katika majanga mbalimbali. Siku ya mwezi 10 ndio siku ambayo Nabii Ayub anapona maradhi yake. Tunajua sote Ayubu aliugua kwa muda wa miaka 18, lakini siku ambayo Allah alipotaka apone alimwambia Ayubu, urkudhu birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharabu. Siku ya mwezi 10 ndio Nabii Ayubu anapata nafuu na anapona kwenye maradhi yake. Na wewe itumie siku hiyo ili Mungu akakuponeshe maradhi na mitihani ulionayo katika maisha yako. Siku ya mwezi 10 ndio siku ambayo Nabii Allah Isa alayhi salatu wasalam, Yesu anapaa kwenda mbinguni. Ilikuwa ni siku ya mwezi 10. Siku ya mwezi 10 ya Muharram ndo siku ambayo Nabii Allah Yunus alayhi salatu wasalam katika tumbo la samaki anatamka maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal anamtuma malaika Jibril akamwambie samaki amteme Yunus, walaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Ilikuwa ni siku ya mwezi 10 Muharram, Nabii Yunus anaokoka kutoka katika mabalaa ya yule samaki. Siku ya mwezi 10 Muharram ndio siku ambayo sana Hussein anauawa kidhalim na dua kubwa inaombwa na yeye. Ilikuwa siku ya mwezi 10 katika mwezi wa Muharram, kubwa zaidi na ni baba lao. Siku ya mwezi 10 ndio siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananusurika katika pango la Thauri, yeye na Abubakari wameingia idhuma fil ghari wa sahibihi, yeye na kipenzi chake wapo katika pango. Imefikia mahala Jibril nani bwana Abu Jahli pamoja na kina Suraka wale wanamfuatilia, wakafika chini ya pango. Abu Jahli alikodi mtu ampeleke aliko Mtume Muhammad. Yule mtu ni mtaalamu wa kusoma nyayo, alifika chini ya pango ambalo mtume yuko mle ndani, pango liko wazi. Suraka anawaambia Muhammad yupo humu ndani. Wakati wanaulizana kule ndani nako, Sana Bakar anamwambia ya Rasulullah, ikiwa mmoja wao atathubutu kuangalia chini ya nyayo yake atatukamata. Mtume akamwambia Abubakar, ma dhannuka bithnani wallahu thalithuhuma, unadhania nini kwa watu watatu, wawili na watatu wao akawa Allah. Siku ya mwezi 10 jikubalishe, jipeleke kwa Allah. Ukiwa we peke yako, Allah awe wa pili wako. Ukiwa we na mwenzako, Allah awe watatu wenu. Ikiwa we na familia yako, Allah awe ndani ya familia yenu. Siku ya mwezi 10 Muharram, Usilale, sio siku ya kulala, ni siku ya kuleta maombi makali kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aondoshe maadui zetu, lakini atufungulie mipango na atupe ulinzi kama alompa Mtume Muhammad, atunusuru na maadui kama alivyomnusuru Nabii Ibrahim, atuondoe katika dhiki kama alivyomwondoa Nabii Yunus, atuondoe katika maradhi kama alivyomwondoa Nabii Ayubu, atuondoe katika magereza na kusingiziwa na huzuni kama alivyomwondoa Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Mimi nitakuwa na dua siku hiyo. Utaratibu wake nifuate kwenye darasa zangu za kila siku saa 3 mpaka saa 4. Nitakuwa na dua kubwa ya kuelezea namna gani tunaweza tukashinda na kupata mafanikio siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Itakuwa ni Alhamisi tarehe 19. Nyote mnakaribishwa. Vipi utajiunga? Nitafute kwa 0713 20 50 10 nikupe utaratibu namna ya kujiunga. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.